Let my people go that they may serve me. Service are rituals of the God.
Wacha watu wangu waende ili wanitumikie. Kutumikia Mungu ni tambiko la nchi.
Service are rituals of their God.
Kutumika ni tambiko ya miungu yao.
That is why aliposema sasa endeni, wakasema hapa vile mnaongea ni ujinga wa kutojua Mungu wa nchi yetu. Mungu wa nchi yetu hatuambiwangi tu enda, lazima tubebane na kila kitu, kila kitu. Hatutakuachia hata makucha ya kichwa, hata ukwato hatutakuachia, maana pale mbele hatujui ni nini atahitaji.
Hata ukwato.
Wakati wa tambiko lolote hatujui ataitisha nini. Wakati wa tambiko lolote hatujui atasema anataka nini. Hatutaki tufike katika nchi ya Mungu wetu na tukose baraka kwa sababu ya kutoka Misri bure. Tupatie kila kilicho chetu, ili tukiingia katika nchi ya ahadi, akiuliza mlikuja namna gani, tunamwambia Bwana, tunajua matambiko ya nchi hii, tunajua wewe ni Mungu wa nchi hii. He said, they do not know the God of the land.
Akasema hawamjui Mungu wa nchi.
So he has said, lions.
Kwa hivyo ametuma simba, ametuma.
He has said, why? God is fighting
Kwa nini Mungu anapigana
for what is replacing the place of his people.
na kile ambacho kinachukua nafasi ya watu wake?
God is silencing with what is taking the place of his people.
Anawanyamazisha na kile ambacho kinachukua nafasi ya watu wake.
The devil is a liar.
Lakota badia. Shetani ni muongo.
Devil is a liar.
Shetani ni muongo.
You will not be replaced by any wickedness.
Hautawahi nafasi yako haitachukuliwa na uovu.
You will not be replaced by any evil patterns.
Nafasi yako haitachukuliwa na nguvu za, hautawahi
You will not be replaced. Whatever the enemy is conspiring to take the place of your fruitfulness, to take the place of your glory, to take the place of your greatness, to take the place of your next level, to take the place of your joy, to take the place of your ministry, to take the place of your next glory.
chochote ambacho adui anapanga kuchukua nafasi ya uzao wako, kuchukua nafasi ya utukufu wako, kuchukua utukufu wako, kuchukua nafasi ya uongozi wako, kuchukua nafasi ya furaha yako, kuchukua furaha ya nafasi yako, kuchukua nafasi ya nguvu zako.
We are standing on his word and we declare he is a jealousy God and he is a
Tunasimama kwa neno lake, tunatangaza yeye ni Mungu mwenye wivu,